Bwana Yesu asifiwe guys. Bwana Yesu asifiwe tena na mshukuru Mungu kwa kuwa ametulinda. Happy New Year. Happy New Year guys. Happy New Year. Happy New Year guys. Mi namshukuru Mungu niko mzima na sema ni asante kwa baraka zake hizi ambazo ametupatia. Kwanza jambo kubwa sana kumshukuru Mungu ni kutuonyesha mwaka huyu, hata kutufikisha mwaka huyu wa 2025, mwaka wa baraka, mwaka wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka umepita, tumepitia mangumu, changamoto nyingi, tumepitia kwenye vita nyingi sana, lakini zaidi ya yote namshukuru Mungu alituokoa na hakuruhusu mabaya yatuangamize. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Jehova hakuruhusu kabisa maovu yatuangamize, mbali alituokoa nafsi zetu, maisha yetu, roho zetu, tukambakia kuwa wazima. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu katika usiku huu wa leo ambaye ni saa 9 inaelekea. Namshukuru Mungu sana, ninasema ni asante sana kwa ukuu wake na kwa fadhili zake. Bwana Yesu apokee sifa. Bwana Yesu apokee sifa sana, watu wa Mungu. Ninafurahia katika Bwana, ninafurahia na inazidi kufurahia kwa wema wake na baraka zake amepata kutukabidhia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Eunice Mutheu ama Madamu Eunice. Na mshukuru Mungu sana, yaani hata sijui niseme nini hapo nimefika. Mimi nasema ni Mungu, nasema ni Jehova, yaani sijui ni mshukuru Mungu namna gani ili ajue na mshukuru, kwa sababu nimeona ukuu wake, nimeona baraka zake, amenilinda mimi, amenilindia familia. Yaani huyu Bwana apokee sifa na apokee sifa na apokee sifa. Mimi ni mama, nimeolewa na mwanaume mmoja. Niko na watoto wanne, msichana mmoja na vijana watatu. Ninamshukuru Mungu sana, amerinda familia yangu, mume wangu na watoto wangu. Guys, sifa simrudie Jehova, sifa simrudie mfalme wa falme, sifa simrudie yeye aketie kwenye kiti chake cha enzi, kiti chake cha mamlaka. Huyu Yesu apokee sifa, huyu Jehova apokee sifa. Na mshukuru, na mshukuru, na mshukuru, na mshukuru. Hata sijui nimpe nini isipokuwa nimpe moyo wangu, nimpe maisha yangu, aendelee na kuyatawala kila wakati, kila wakati, kila wakati, kwa jina la Yesu. Nawashukuru sana watu wa Mungu, mafans wote, Mungu awabariki. Mwaka huyu ambaye ni mwaka wa 2025, ninaombea kila mmoja akabarikiwe na Mungu atupatie vishoni mpya. Bwana akusaidie mafans, Bwana awasaidie sana katika kila jambo yoyote ambaye unaoifanya, Mungu na akufanikishe. Haleluya! Mungu na akubariki sana guys. Hapo nimefika, ninasema ni kwa nguvu zenu. Hapo nimefika, ninasema ni kwa uwezo wenu. Hata kama ni kwa uwezo wa Mungu, Mungu ni kwa uwezo wa Mungu, mbali aliwatumia nyinyi mafans. Mungu awabariki sana, yaani Mungu na awatendee, sijui niseme aje. Mungu awabariki sana, Mungu hawe pamoja na nyinyi, asiwaache kabisa, asiwaache. Huyu Mungu muumba nchi na mbingu ametupa uhai, mwaka umepita hata sasa ameona ni vyema tuione siku hii ya leo, tuione mwaka huyu, mwaka wa baraka, mwaka wa amani, kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana, Mungu na akutendee. Mafans, naomba Mungu awabariki sana. Hapo mumenifikisha. Unaona hivyo tu venye unanitazama, unaona hivyo tu venye unaingia hapo, una subscribe, una like. Mungu akubariki tu. Mungu a like your life, Mungu alike maisha yako mwaka huu wa 2025 kwa jina la Yesu Kristo. Mi nimeokoka, nimepata ukombozi wa Yesu Kristo, ameniokoa, amenisamehea dhambi zangu zote, dhambi za familia yangu tumesamehewa, na Roho Mtakatifu yupo ndani yetu na anaendelea kutukuzwa kwa jina la Yesu. Naomba twende tukasome katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati chapter 9 verse 6. Hatutaanza 6, tutaanza 5 na nitaanza kusoma. Si kwa haki yako wala kwa unyovu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe guys. Tumesoma katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati 9 verse 5. Utaendelea kusoma hapo juu ya masaa. Naomba Mungu na kubariki sana, kwa sababu Mungu katika huu mwaka Mungu anatuambia ataenda kutupea nchi hii. Bwana ataenda kukupea nchi hii katika mwaka huyu wa 2025 uimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Uimiliki nchi hii, lakini si ati ni kwa nguvu zako. Bwana anasema atakupatia nchi hii uwe mfalme, atakupatia nchi hii uwe mwana wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ukue baraka kwa watu na ukue baraka katika taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatueleza kana kwamba kuna maadui wataenda kuondolewa kwa sababu ya maovu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anasema ataenda kukubariki wewe na ataenda kukufukuzia maadui. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi hii na akupe wewe ukaitawale, ukaimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema atakavyofanya haya, usimbaki. Kuna mambo ambaye Mungu ataenda kukufanyia katika nchi hii katika mwaka huyu wa 2025. Tuko nchi yetu ya Kenya, naongelea kuhusu nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya ni baba yangu, ni mama yangu, ni nguvu zangu, ndipo wewe ulipo, ndipo umelelewa na ndipo Mungu amekupatia familia yako, ndipo unatafuta riziki, ndipo unaombea Mungu. Kwa hivyo wacha Mungu akaonekane katika hii nchi yetu ya Kenya, na Mungu akupatie kibali katika nchi yetu, maana anasema kuna watu ambaye ataenda kuwafukuza kisha atakupea nchi hii ukaimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningesema hapo ulipo, Mungu akupatie kanafasi katika nchi hii ukaweze kuimiliki, na itasema kama ni kaploti, Mungu na akupatie, Mungu akupatie shamba katika huu mji ya Kenya, katika hii nchi yetu ya Kenya. Wewe ukiwa katika kaunti yoyote ulipo, naomba Mungu akupee shamba ukaweze kuimiliki. Mungu akupatie mahali, Mungu akupatie kasehemu uweze kuimiliki. Mungu akuonekanie na Mungu awe pamoja na wewe. Nitarudia kulisoma tena, si kwa haki yako wala kwa unyovu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa Ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilo waapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambaye Mungu alikuwa anawaapia baba zetu Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Alikuwa anazungumza kwa watu hawa na kujithibitishia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile Mungu ataenda kukupea nchi hii yenu ya Kenya ukaitawale, na kuna watu wataenda kuondolewa, na hao watu wataenda kuondolewa kwa sababu ya maovu yao. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii nchi yetu ya Kenya kuna mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uko hapo umeishi ukifanya kazi ambaye ni kazi unayepokea pesa mingi, but haujui zile pesa ni wapi zinaenda. Mimi naomba hivi, Mungu akupatie kibali, Mungu akupatie uwezo ukaweze kwenda kuimiliki kashamba pahali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambaye tunaishi katika kaunti ya Nairobi, kuna wale ambaye tunaishi katika kaunti ya Kiambu, kuna wale ambaye tunaishi katika kaunti ya Busia, Eldoret. Kuna wale ambaye wanaishi katika kaunti ya Murang'a. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba Mungu, we ambaye upo katika hii nchi yetu ya Kenya, saa hii uanze kuambia Mungu. Saa hii tuko tarehe 2, wiki ya kwanza ambaye ndio tunaanza mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha niseme tumeanza mwaka na leo ni siku ya pili. Kwa hivyo ninakuambia Happy New Year. Nisalimie tu au niandikie hapo kwa komenti Happy New Year, na Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo naomba Mungu akupatie nafasi. Kuna watu ambaye wataenda kufukuzwa wamekalia nafasi yako. Kuna watu ambaye wamekalia kiti badala yako wewe ukalie. Mungu anaenda kuwaondoa. Kwanza Mungu ataenda kuwafukuza ukalie hiyo kiti. Kuna watu ambaye wamekalia shamba yako, wamejenga kwa shamba yako. Mungu anaenda kuwaondoa na Mungu anaenda kukuingiza pale, na Mungu anasema atakapokubariki, utakapoomba na Mungu akubariki, usimbaki ukisema ni kwa uwezo wako, usimbaki ukisema ni kwa kusoma umesoma sana, ama ni vile wewe ni mjuaji sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usimbaki ukijisifu, mbali mbaki ukisema si kwa nguvu zangu, mbali ni kwa nguvu za Jehova. Bwana Yesu asifiwe guys. Mungu awabariki sana na Mungu awatendee. Pata katika kaunti ile unakaa ama katika hii nchi yetu. Tuko katika hii kaunti ya Nairobi na iko na watu wengi sana na iko na mashamba sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale watu ambaye walikuwa na maploti wakang'anyang'wa. Kuna wale watu ambaye walikuwa na mashamba zikachukuliwa na wengine. Bwana Yesu anasema ataenda kuwaondoa kwa sababu ya maovu waliotenda wakamwasi Mwenyezi Mungu. Mungu anaenda kuwaondoa. Kwanza Mungu anaenda kuwafukuza tu vizuri ukiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Wataenda kuondolewa. Kuna mtu ambaye ameng'anyang'wa familia yake akiangalia tu hivi na familia ikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye ameng'anyang'wa watoto wakaenda. Kuna mtu ambaye amefukuzwa kwa mboma yake. Mboma ndio hii mzuri na hata umefukuzwa, Mungu anaenda kuwaondoa. Kuna watu ambaye wamekalia kiti badala ya yako wewe ukalie. Bwana Yesu anasema tukae tukimuomba, maana kuna mambo ambaye Mungu ataenda kuyapandilisha katika nchi yetu ya Kenya, na itaenda kupandilishwa kwa kila kiumbe, kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo itaenda kupandilika mwaka huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Mungu ataenda kukupatia Mahali ukaweze kumiliki, na inajua Mungu atakapo kuingiza pale, usiseme ni kwa uwezo wako, usiseme ni kwa unjanja wako, usiseme ni vile unajua sana. Hapana, wewe mpe Mungu sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana anasema kuna watu ambaye ataenda kuwaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna shamba yako unajua uling'anyongwa na watu mahali, anza kuomba, maana saa hii itaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Mi nasikia tu Roho wa Mungu ukiniambia nikuambie, mali yako ilienda itaenda kurudishwa kwa jina la Yesu. Ni mboma uling'anyongwa na watu na wakakuja wakaimiliki badala yako wewe uweze kuimiliki, na kuambia wataenda kuondolewa. Kwanza Mungu anaenda kuleta funjo. Haleluya! Mungu anaenda kuleta vita kwa mali yako irudi kwa mikono yako. Haleluya! Ni kiti ambaye ulikuwa ukalie na ukang'anyang'wa. Mi nimekuja kukuambia hiyo kiti ulitoka utaikalia kwa jina la Yesu Kristo. Uling'anyongwa na watu wakachukua wakatumia nguvu zao, wakatumia unjanja yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ataenda kukurudishia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiti ya MP ulikuwa na ukatoka. Ni kiti ya baraka ulikuwa na ukatoka. Yaani kuna mahali ulikuwa unakalia na ulikuwa unamiliki, lakini walikuja wakakuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi ambaye wanasema nilikuwa na shamba na ilienda. Ni wengi mtu anasema nilikuwa na shamba yangu nikapata watu wakaniragai, ikaenda tu hivyo nikiangalia. Kuna mama ambaye alikuja akaachiwa mali na bwana yake, na akakuja akapata watu wakamuragai na hakujua alilagaiwa namna gani. Amini Mungu, mi nimekuja kukuambia mali yako inaenda kurudi. Haleluya. We usijali itarudi namna gani. We anguka miguuni mwa Bwana, endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na mali yako itaenda kurejeshwa. Haleluya. Chenye ulipoteza, chenye ulidanganywa kikaenda, Mungu ataenda kukurudishia kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ninaamini Mungu. Haya ambaye anao yanena katika maandiko haya, Mungu ataenda kurudisha kwa jina la Yesu. Soma katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati chapter 9 verse 5 verse 6. Hapo ndipo ambapo utaona Mungu anaenda kukurudishia mali yako kwa jina la Yesu Kristo. Ati Mungu ataenda kuwafukuza. Mungu ataenda kuwafukuza maandui. Haleluya. Na maandui ni nani? Kama mtu amekuja kwako kwa shamba yako, amekuja akajifanya anajua sana, akakung'anyanga na akatumia kifua na akatumia pesa zake juu wewe hauna chochote na wewe hauna nguvu kama yeye, hauna kifua kama yeye, ikabidi kwa sababu hutaki kupoteza uhai, ikabidi tu kanyenyekea, ukangoja tu wakakuragai. Bwana Yesu asifiwe. We amini Mungu. Wewe ni mama kama mimi, uling'anyang'wa mboma yako inaenda, Mungu anaenda kuwafukuza, mboma yako inaenda kuachiliwa. Haleluya. Ni ploti yako, bwana yako alienda akashikana na mtu huko, akakuja akaragaiwa. Haleluya. Ukang'anyang'wa mboma na wakashikana na wakaamua kukaa katika mboma hiyo. Mi nimekuja kukwambia we endelea kuomba na uombe kabisa kuanzia saa hii. Haleluya. Endelea kuomba na inajua Mungu ataenda kufanya vile, ataenda kusababisha vile mboma yako itaenda kurudi. Yaani chochote tu uling'anyang'wa, hata kama ni kiti ulikuwa unakalia, ulikuwa unaenda kukalia na kukafanyiwa karabati fulani, kiti ikachukuliwa na mwingine, we amini Mungu. We amini Mungu, nafasi yako inaenda kurudi kwa jina la Yesu. Kuna mambo ambaye Mungu ataenda kuyatenda mwaka huyu. Na ninasema hivi leo ni tarehe 2. Haleluya. Kuna mambo Mungu ataenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo. Chochote chako kilienda, iwe ni kazi ulikuwa na ukavutwa, Mungu anaenda kukurejeshea kwa jina la Yesu. Ni familia yako ilikuja kukakuwa na mambo mukatengana, Mungu anaenda kurudisha hiyo kibali tena, familia yako inaenda kurudi kwa jina la Yesu Kristo.
Chochote tu ulipoteza, shamba yako ilienda, mi nakwambia shamba yako kulitumiwa vita, wakatumia mambo, wakafanya vituko na virakasi, wakatumia uchawi. Hapa hakuna uchawi, wacha nikwambie, Mungu anaenda kurudisha kwa jina la Yesu. Mungu mwenyewe anaenda kufight. Haleluya. Hiyo vita wache tumwachie Mwenyezi Mungu. Mungu anaenda kufanya mambo yake, mbora mali yako inaenda kurudi. Haleluya. Mungu anaenda kukupatia shamba yako ukaimiliki, na wewe hauna. Haleluya. Katika hii nchi yetu ya Kenya, kila kaunti kuna mashamba. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anaenda kukupatia pahali ukamiliki. Haleluya. Mungu anaenda kukupatia shamba ukaimiliki. Haleluya. Mungu anaenda kukubariki. Mimi ninaamini Mungu akinena ni lazima afanye, maana Mungu si mwanadamu akanena akakosa ikakosa kutendeka. Ni lazima hii Happy New Year hii mimi nakwambia mwaka huyu kuna mambo Mungu anaenda kutenda. Tuamini Mungu kwanza. Mimi ninaamini Mungu kuna mambo ambaye anaenda kunitendea. Mali yangu ilienda itaenda kurudishwa. Ni nini ilienda? Ni mboma, ni familia, ni shamba yako. Bwana wako alienda akajichanganya huko nje na wanawake, akashikiwa zile vitu zenye alishikiwa, wakakuja wakakuragai mboma yako ukatoka, na umetoka mbali na huyo mume wako, umepambana mpaka sasa. Mimi nakuambia endelea kuomba, mboma yako inaenda kurudi, hiyo shamba yako, hiyo plot yako inaenda kuachiliwa, hizo nyumba zako zinaenda kurejeshwa. Mungu ataenda kuleta vita mwenyewe. Mungu anajua chenye ataenda kufanya. Mungu anajua sababu zenye atafanya mboma yako irudishwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watu wa Mungu, ninawapenda na Mungu akawapende kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kusoma hayo maandiko na ninajua Mungu atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Ni Kumbukumbu la Torati na chapter 9 verse 5 to 6. Mungu ataenda kukupatia mali yako iliyopotea. Mungu ataenda kukupatia mahali uweze kuimiliki kwa jina la Yesu. Anasema atawafukuza mbele yako. Kuna mambo ambaye Mungu ataenda kukufanyia, lakini anasema tunaponyenyekea na kuendelea kuomba na maneno yote ambaye tutaenda kujitabiria saa hii, neno yote ambaye utanena, wacha nikwambie, saa hii tuko mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, ukiendelea tu kujipandia, kujipandia, kujitabiria, usijilaani, usijichukia, hapana. Endelea kujipandia, kujipandia, na ninajua Mungu ataenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mambo Mungu ataenda kutenda. Soma vizuri chapter 9 na verse 5 na usome hadi 6 na 7. Najua Mungu kuna mambo ambaye anaenda kukufanyia, na atakavyokufanyia usiseme ni kwa nguvu zako, wala umesoma sana, wala ni pesa zako ulitumia hongo. Hapana, amini Mungu. Tunaanguka miguuni mwa Baba akatumbarikie nchi yetu ya Kenya kwa jina la Yesu. Yaani tupate kibali, shamba yako irudi, kile chochote ambacho kiliibwa hapa tu, haijalishi waliiba na nini, lakini Mungu anaenda kurejesha kwa jina la Yesu Kristo. Amini Mungu, kuna mambo ambaye inaenda kutendeka. Amini Mungu, kuna mambo ambaye inaenda kutendeka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mambo ambaye inaenda kutendeka. Chochote kilienda kinaenda kurudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kinaenda kurudishwa in the name of the Jesus. Kinaenda kurudishwa in the name of the Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Soma hayo maandiko na ninajua Mungu atatenda na ataendelea kutenda. Tushukuru. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, ukatusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye juu mbinguni, Ridima Baba, ninaomba kwa sababu Sababu ya hao mafansi wote Baba wamekuwa wakinitazama na wamekuwa wakinifuatilia. Jehova Baba wa mbinguni, uwabariki tangia pale yule wa kwanza mpaka sasa. Hata hawa ambaye ni wageni wameingia juzi wakanipata nikiendelea, Baba wabariki na neema hii wafikie kila mmoja akiwa mahali popote alipo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. E Baba, wewe uketie kwenye kiti chako cha enzi, kwenye kiti chako kitakatifu, Roho wako unapouachilia unatambaa kila pahali. Mvua unapoamuru mawingu, mvua inyeshe, mvua inatambaa kwa kila pahali katika dunia nzima, kwa mbaya kwa mzuri. Mungu wa mbinguni uishiaye milele, neema hii ifikie kila mmoja masia, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Baba, nimewabariki wote, nimewabariki wote Mfalme, hakuna fans hata mmoja Baba nimemwacha. Wote mafans, wote mafans Baba wabariki wote. Mungu wa mbinguni wamenishika mkono, wamenisupport, Mungu amenisaidia katika huduma hii Baba, naomba uwabariki, mvua isikauke kwao, wafanane Mungu wa mbinguni na ufalme wako kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo uketie kwenye kiti chako cha heshima, kwenye kiti chako kikubwa cha baraka, hivyo ndivyo Baba uwaketishie hapo Mungu na ukawabariki kwa jina la Yesu. Mwaka huyu nimekataa mangumu mbele yao. Leo ni tarehe 2 kuendelea na mbele, natangaza miezi hii yote, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, wa 11, mwezi wa 12. Natangaza miezi hii yote iwe ya baraka na iwe ya kushinda vita kwa jina la Yesu. Majaribio yote washinde, kila kitu yote Mungu washinde kwa jina la Yesu. Nimewaita kichwa mbali sio mkia, nimewaita kichwa mbali sio mkia. Ndani ya mafansi hawa Baba wote wamekuwa wakinifuatia. Mungu wabariki, Mungu watendee in the name of the Jesus mighty. Mungu wa mbinguni, mkono wako ufikie kila mmoja, mkono wako ufikie kila mmoja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watendee wanaotafuta kazi, wape kazi kwa jina la Yesu. Wanao Baba wa mbinguni na mahitaji yao mbele yako, wale wanajua kuomba, wale hawajui kuomba, Mungu wananitazama, wananisikiliza, wananifuatilia na kutazama video hizi. Mungu wabariki, Mungu watendee kwa jina la Yesu. Naamrisha malaika wakawafikie, naamrisha malaika wako Bwana wafikiwe na malaika wa mbinguni, wafikiwe na Roho wako, nuru Baba iwe upande yao kwa jina la Yesu. Ni kwa jina la Yesu Kristo na waita wabarikiwa. Mubarikiwe sana watu wa Mungu, mubarikiwe sana watu wa Mungu, mubarikiwe sana watu wa Mungu. Mungu na atende haya yote tumenena hapa na haya yote tumetabiri hapa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana. Naomba usubscribe na ulike kwa jina la Yesu Kristo, na meseji hii share kwa wengine ili pia au waweze kufikiwa na hii neema ya baraka. Na inaamini tukiendelea kukaa katika maombi, kila kitu yote tutashinda. Watu wa Mungu, kila kitu yote tutashinda. Hakuna jambo ambaye itatulemea. Sio mwaka ambao umepita, tumepitia mengi na si bado tumesalia kuwa wazima. Ninajua hata huu mwaka yote I am a winner. Pia wewe sema we ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Mungu na akutendee. Baba na asikuache. Achangi malaika wake, pia wewe uwe malaika mbele za Mwenyezi Mungu. Amina.